Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine kusikiliza Usaliti sehemu ya 13. Lakini kabla tujaendelea, tujikumbushe pale tulipoishia katika sehemu ya 12. Lanjiti, Mama Dativa sio mwanamke wa kukaa naye. Yule mwanamke ni msaliti. Hadi sasa napoongea na wewe, mke wako anaishi na mwanaume mwingine. Kijiji kizima kinafahamu haya yote. Lanjiti alishituka sana baada ya kusikia kauli ile. Alitulia kidogo na kumeza mate, lakini alionekana kutetemeka na macho yake alibadilika na kuwa mekundu. Mwisho alisema, Suzana, embu acha utani. Mbona kama unaniletea uchuro? Unajua habari hizo labda hazimuhusu mke wangu. Nimeishi naye kwa muda mrefu. Najua Angel mke wangu hana tabia hizo kabisa. Lanjiti, acha kuupotosha moyo wako. Maisha ya sasa usimwamini mtu yoyote. Yule mwanamke sio kabisa, na kama huniamini acha nimpigie mtu wa kule kijijini ili aweze kukupatia uhakika juu ya hiki ambacho nakizungumza, maana naona kama hunielewi kabisa. Lanjiti alitulia na kukaa vizuri ili aweze kupata uhakika kutoka kwa mtu yule. Suzana alimpigia rafiki yake Zaisha ili aweze kumpatia uhakika Lanjiti. Hello shoga yangu, niambie Suzana. Safi tu. Ehe, una kipi cha kusema? Make hapa sisi tunahangaika bado na shamba katika jua kali huku kijijini. Sawa rafiki yangu, nilikuwa nataka nikuulize vipi kuhusu zile skendo za Mama Dativa kutoka na David, zinaendeleaje huko kijijini? Yaani rafiki yangu, huku hatupumui kabisa. Yaani wanajirusha kila mahali, siku hizi hawafanyi siri tena. Hata David kahamia kwenye nyumba ya Lanjiti kabisa. Yaani huyu mwanamke sijui ana balaa gani, na sijui siku Lanjiti akirejea atamweleza nini. Inasikitisha sana mwanamke kufanya hivyo huku akijua kabisa mme wake alikwenda kutafuta. Balaa zingine na laana zingine huwa tunajitafutia sisi wanawake. Basi sawa rafiki yangu, mimi nilitaka nifahamu hilo tu. Suzana alikata simu kisha akamwangalia Lanjiti. Vipi, bado unaendelea kubisha? Ukimya ulitawala kwa Lanjiti. Hakika alionekana mtu aliyekata tamaa. Hapana Suzana, acha nikapumzishe akili hapa, nimechanganyikiwa kabisa. Yaani Angel kunifanyia mimi hivi kwa yote ambayo tuliyazungumza, kumbe zilikuwa ni ahadi za uongo. Hakika nimeamini upole na huruma za mwanamke sio kigezo cha kutunza ndoa yake. Ni nini hasa nimemfanyia Mama Dativa hadi anipe adhabu kiasi hiki? Ngoja niondoke. Lanjiti alinyanyuka ili aondoke, lakini Suzana alimshika mkono na kumwambia kuwa, Lanjiti, naomba nikwambie kitu kimoja. Wahenga wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Pamoja na yote, bado unao nafasi ya kurejesha furaha yako katika ndoa yako. Lanjiti alimtazama Suzana huku akimsikiliza kwa yale ambayo alikuwa akiyazungumza. Mwisho alimuuliza, unamaanisha nini Suzana kusema hivyo? Suzana alisimama na kumsogelea Lanjiti huku akisema, mimi ndiye mwanamke naye kufaa. Suzana alizungumza vile huku akivua kanga ambaye alikuwa amejifunga. Lanjiti alishindwa kuelewa ni nini hasa anakifanya Suzana wakati ule. Mwisho alimwambia, hivi umechanganyikiwa we mwanamke? Kwa nini unakuwa mpuuzi kiasi hiki? Tambua mimi ni mwanaume nayejielewa. Hata kama mke wangu amenisaliti, kamwe siwezi kulipiza kisasi kwa njia ile ile. Nitamwadhibu mke wangu kwa njia nyingine, lakini sio kulala na mwanamke mwingine. Tafadhali naomba uniache niondoke. Lanjiti, tambua mimi ni mwanamke na hisia pia, na kuomba utimize haja yangu. Nimekuchagua wewe katika kundi kubwa la simba wengi. We ni simba mwenye makali unayefaa. Tafadhali fanya vile nitakavyofurahia. Lanjiti alimtazama Suzana. Hakika Suzana alionyesha kuwa na ujasiri kutamka yale wakati ule, na alionyesha mtu ambaye amepandwa na hisia kali. Hakika alikuwa amedhamiria kufanya yale. Kwa hiyo kisa mke wangu kanisaliti, umeona utumie udhaifu huu ili kunitaka mimi? Ase, tambua kuwa umechagua simba mbaya sana. Nitakutia mangumi ufe. Kwanza na hasira ya kusalitiwa na mke wangu. Una kipi cha ziada unataka kunipatia ambacho sikuwahi kukipata kwa mke wangu Angel?
Muda ule Lanjiti alionekana kuwa mkali, lakini Suzana alikuwa haelewi chochote. Alionekana kupandwa na hasira za mapenzi mithili ya mwanamke mwenye pepo la ngono aliyepandisha maruhani. Suzana muda ule alikuwa uchi wa mnyama kabisa na asimogope Lanjiti. Lanjiti aliwaza kidogo, mwisho akasema, sawa, naomba utangulie kitandani ili nikutoe haja yako. Wao Lanjiti, kweli? Ya, wewe panda kitandani alafu mimi nakufuata kitandani. Suzana alizidi kupandwa na midadi, kwani alijua muda ule Lanjiti kashalainika. Alipanda na kujiachia miguu mithili ya mwanamke anayejifungua reba. Lanjiti alicheka sana huku akimwangalia Suzana kitandani. Unacheka nini Lanjiti? Sasa si uje? Hakika we mwanamke ni shetani, tena pepo la ngono. Lanjiti alifungua mlango na kwenda zake. Wakati ule Suzana alitamani kupasuka. Alishikwa na hasira sana, kwani hakuwa na tofauti ya mtu aliyeandaa chakula kingi kwa sifa, halafu mwisho wa siku wageni wakamwambia, asee, sisi tushakula, asante sana kwa chakula chako. Huyo mwandaaji wa chakula lazima atakuwa na hasira, kwa sababu atawaza ametiwa hasara na bado chakula atamwaga tu. Sasa ndicho kilichomkuta Suzana. Kaandaa jembe vizuri, lakini mpini umegoma kuingia. Muda ule Suzana aliamua ajipoze kwa kuoga maji ya baridi. Akiwa ametulia kitandani huku akiwa anawaza juu ya yale ambayo yalitokea, alisikia mtu akibisha hodi. Alifungua na alikuta ni Zaisha rafiki yake. Rafiki yangu, niambie, mchezo umeendaje? Zaisha alimuuliza Suzana. Lakini Suzi alionekana kuwa kimya kabisa. Suzana, vipi? Mbona upo kimya? Au mechi haijachezwa? Da, rafiki yangu, aisee, nakwambia kocha kazingua. Nimejitahidi kumshawishi lakini kagoma kuingiza mchezaji wake uwanjani. Hapo kweli kazingua. Pole sana Suzi. Yaani kinachoniumiza zaidi ni pale ambapo nimeandaa uwanja wangu vizuri halafu mechi isichezwe. Lanjiti kaniudhi sana. Lakini Suzi, nakuomba usimlaumu Lanjiti. Tambua kuwa umemshitukiza. Wewe hata hujamwandaa toka mwanzo kama anakuja kucheza mechi. Sasa nimwandae kivipi? Hivi vitu ni hisia tu. Ni mwanaume gani utavua mbele yake ashindwe kupandisha mori? Lakini huyu Lanjiti ni mgumu kama nini. Suzana, yote unayoyasema ni sawa, lakini tambua wanaume wote sio sawa, wengine wana msimamo wao bwana. Hata kama Lanjiti bwana kaniudhi, kaniacha yani da, basi tu, lakini najua nitamkamata tu. Mimi hawezi kunishinda kwa sababu mimi ni mtoto wa mjini bwana. Ndugu mpenzi msikilizaji, Lanjiti atakuwa katika hali gani baada ya kufahamu kuwa tayari mke wake ameshamsaliti? Ili uweze kujua ni nini kinaendelea, ni kusi uendelee kubaki na mimi katika chaneli hii. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, ni kusi uweze kubonyeza maneno mekundu ili tuweze kuwa sawa. Yapo mengi sana ya kujifunza. Tukutane katika sehemu ya 14. Kumbuka, mwisho wa simulizi yetu ni sehemu ya 15. Je, mwisho utakuwaje? Ongozana na mimi Abu Tafawa.